Jambo kwako linaweza likawa sio kubwa, lakini kwangu ni kubwa sana. Nilikuwa nyumbani tu nimelala tu, huyo akanipigia simu, bwana, kuna hivi na hivi. Nikashangaa, nikamuuliza mara mbili mbili, bwana, unaongelea Chibu huyu? Akasema huyu anataka kuja huku au wewe uende kule. Nikamwambia mimi naumwa, siwezi kwenda. Akanambia basi ngoja tuangalie, tuweke mpango tutajua tufanye.
Sasa
Mwisho wa yote tukakubaliana kwamba mimi nije, lakini awepo mtu wa kuwa karibu hivi.
saidia.
Lakini umewastua sana watu wa Iringa. Nilianza kusahaulika kwao, lakini ile posti yako imewafanya wale waliokuwa marafiki wamenitelekeza wananipigia. Nimeshangaa, hivi huyu Chibu huyu, maana hawana sababu yoyote ya maana ya kunipigia mimi. Haya. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa kile alichokupa akilini na rohoni, na pia nimekusikia ukisema kwamba vitu hutoka kwa Mungu.
Sasa
Kuna vingine unakosa ili uwe salama.
sasa
Sio kila unachopata lazima kiwe na heri kwako, vingine ni bora tu ukose. Mimi nimetunga wimbo, naimba tofauti na wewe, naimba tu kiujanja ujanja, inaitwa hivyo hivyo, ni bora ukose.
Tuwasiliane, usisite, chukulie kama mwanao. Ndo namna ni mtu, mimi naona kama ndo maisha. Mimi namwambiaga moja janangu jamaa, namwambia katika maisha naposikia mtu ana jambo, yani nakuwa nipo lazi, yani nisibaki na shilingi 10 ndani. Yani kama nina uwezo wa kumgusa nimguse, kwa sababu at the end of the day it's pointless. Yani unaweza kuwa na kitu alafu kiasi kikapotea. Kwa kama hujasaidia watu hakika kusaidia. Na siku nitakutembea nikija Iringa, kwa nadhani nitakuja kwenye show muda si mrefu, nitakuja kukutembelea mpaka nyumbani. Nashukuru sana. Nashukuru sana zaidi chochote usisite kuniambia. Kama nakushukuru sana, karibuni sana sana sana.